Uhali gani mtazamaji wa Mandai TV Online, karibu sana katika Tibalishe kwa siku hii ya leo. Na leo katika Tibalishe tunaenda kuangalia mdalasini katika kuondoa fungus wa miguuni. Kwa wale ambao wana shida ya kusumbuliwa mara nyingi na tatizo la fungus katika miguu yao, hii hapa ni tiba tosha kabisa katika tatizo lako. Sasa fungus wa miguuni huwapata watu wakati wa kipindi cha mvua kuliko wakati mwingine katika majira ya mwaka. Na sisi wote ni mashahidi kwamba kipindi cha mvua hata watoto wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na fungus katika miguu yao. Na hii basi ni kwa sababu kipindi hiki kinakuwa na maji mengi sana machafu ambayo yanatiririka kutoka vyanzo mbalimbali vikiwemo vile vya kinyesi. Tunafahamu kuna baadhi ya watu wanatumia kipindi cha mvua kuweza kufungulia vyoo vyao kutoa uchafu. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo huwa inapelekea watu kuugua maradhi ya fungus katika miguu yao. Na mtu ambapo anakanyaga maji machafu anakuwa anajiweka katika uwezekano wa kupata fungus, kwa kuwa basi yanasafiri yakiwa yamejizolea uchafu wa kila aina. Na kwa kawaida fungus huwapata watu wa rika zote pamoja na jinsia zote, haichagui. Na wengi ambao wanakabiliwa na tatizo hilo hujulikana hujikuna kati ya vidole, kidole kimoja na kingine, na ngozi iliyo juu ya vidole au kwenye nyayo. Hata unanisikiliza wakati huu hapa, yawezekana umeshawahi kukumbwa na tatizo hili la kupata fungus na kuwashwa katika miguu yako. Lakini wakati mwingine kutokana na kukuna, mgonjwa anakuwa na vidonda ambavyo vinamsababishia maumivu tu pale anapokanyaga maji. Lakini ni vyema mwathiriwa akatafuta namna ya kuondokana na adha hiyo kwa haraka zaidi. Zipo tiba za kisasa na pia zipo zile za asili ambazo zinaweza kumsaidia mtu aondokane na tatizo hilo. Binafsi nitazungumzia hapa moja ambayo ni ya asili, ambayo basi ukizingatia maelekezo ambayo nitakuwa nimekuambia hapa na utaondokana kabisa na tatizo hilo. Cha kufanya mtazamaji, osha miguu yako vizuri sana, kisha ifute kwa taulo na kitambaa kisafi. Hakikisha inakauka vizuri, kisha changanya vijiko viwili vya chai vya unga wa mdalasini na vingine kama hivyo vya asali. Kisha mchanganyiko huo paka sehemu zote ambazo zimeathiriwa na fungus. Na baada ya hapo kaa na mchanganyiko huo kwa muda wa saa moja au unaweza kukaa zaidi. Kisha osha miguu yako kwa maji ya uvuguvugu, na unatakiwa kufanya hivyo kila jioni kabla ya kwenda kulala, muda wa siku 7 mfululizo bila kuacha, na kuhakikishia utaondokana na tatizo hilo la fungus katika miguu yako. Lakini mtazamaji, zingatia kukwepa maji ambayo yanatiririka barabarani wakati wa mvua nyingi, kwani ndio chanzo cha tatizo hilo. Ukifanya haya ambayo nimekuelekeza, tatizo la fangasi wakati wa kiangazi au wakati wa masika litakuwa ni historia katika maisha yako. Mtazamaji wa Mandai TV Online, kama una tatizo lolote la kiafya, hapa katika kituo chetu cha tiba asili tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo UTI sugu inayojirudia rudia, fungus, mwasho mwilini, nguvu za kiume, uzazi kwa kina mama na kina baba, utokwaji wa uchafu kama maziwa ya mtindi ukeni, tezi dume, kisukari kwa wenye tatizo la kongosho, presha, vidonda vya tumbo na vya koo, athma ama kwa jina lingine pumu, uvimbe sehemu zozote za mwili, maumivu makali wakati wa hedhi, kupitiliza na kutoona hedhi, bawasili au kwa jina lingine hemorrhoid. Karibu sana mtazamaji katika kituo chetu cha kutolea huduma za kiafya. Kituo kinapatikana Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Na hapa tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua mwanadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Lakini pia unaweza kutupigia kwa nambari 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo na namna ya kufika katika kituo chetu. Lakini pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com Na mtazamaji, endelea kututembelea katika hii TV yetu ya Mandai TV Online, na hapa utajifunza mambo mengi sana yanayohusu afya yako. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia kwenye YouTube channel yetu hii ili uweze kuwa karibu nasi kila wakati kwa matukio mbalimbali yanayotokea, lakini pia uweze kufahamu masuala mbalimbali katika tiba asili. Langu jina ni Fina Nimrod.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.